E bwana, mambo vipi? Tupo Kifuru, eneo linaitwa King'anzi. Hii ni sehemu ambayo mimi Mr House Decoration ama Dr. Nyumba nimekuja kwa ajili ya mteja wangu ambaye yupo nje ya nchi. Umeona bwana eh? Na yeye ana project yake ambayo ya kwanza ni hii hapa na ya pili ni hii hapa. Hii ya kwanza imeshapauliwa na ndani kumeshapigwa plasta pamoja na lafu floor, lakini hii ya pili bado haijafanyiwa chochote, japokuwa tunarudi kwenye mfumo ule ule. Na wadau wangu wa nje, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Ni somo ambayo nalitoaga kila siku, ni elimu ambayo naitoa kila siku. Lengo sio kuwagombanisha nyinyi na ndugu zenu ambao mmewapa dhamana ya kuwajengea nyumba zenu, no. Lengo ni kuwasanua na watu wengine ili yasiwafike majanga kama ambavyo yanavyowafika watu wengine. Na kila siku wanasisitiza, ukitaka jambo lako liende vizuri, kuna option mbili. Option ya kwanza, uwe na ndugu ambaye mwenye imani ya kutosha sana, japokuwa hiyo tuna watu wanakuwa wana riski sana. Hiyo ni ya kwanza, mimi si support sana. Ya pili, inabidi uwe na kampuni ambayo itakayofanya kazi na wewe. Kampuni ziko nyingi, sio lazima ufanye kazi na Mr House, na kampuni nyingi ni waaminifu, lakini pia wanafanya kazi kwa mikataba, hususan mimi. Kwa hiyo ukifanya kazi na kampuni, hata kama ukiwa nje, jambo lako lazima litakuwa vizuri, kwa sababu kampuni ni kitu ambacho ni kazi. Ukisema kazi, maana yake wao wanakuwa kufanya kazi, sio kwamba wanakuja kukupa msaada. Kwa maana kuna wana wao mimi nasemaga ile win-win situation, yani wewe unapata na wenyewe wanakuwa wanapata. Kwa hiyo lazima jambo lako litakuwa litaenda vizuri, lakini pia wana experience. Kampuni nyingi zina experience na ujenzi. Nazungumzia kampuni kwa sababu nisijizungumzie mimi nikawa kama selfish. Lengo na dhumuni ni kwamba mimi wadau wangu wanaoishi ughaibuni, wanaoishi sehemu mbalimbali katika dunia hii waweze kupata vile vitu ambavyo wao wanatarajia kuvipata. Nitakuingiza ndani kwenye hii nyumba, lakini before kuingiza ndani nitakupa changamoto za hizi nyumba. Hii tuachane nayo kwa sababu ishapigwa plasta na yenyewe nayo ina makosa yake, lakini tuje hapa. Hii nyumba ukiitizama kwanza kabisa, nyinyi wadau mnaweza mkatizama. Mimi ujenzi wangu mwingi sana, nyinyi mnaweza mkawa mashahidi. Sijai kujenga nyumba ya ufupi kiasi hichi. Hii nyumba kwanza ni fupi, yani msingi wake mfupi. Hapa tunavyoongea sasa hivi msingi ushafikiwa. Yani sasa hivi tunaanza kuiona tofali ya kusimama, kitu ambacho ni very wrong. Huu msingi ilibidi at least tofali ya kulala imekuja imefika hapa, kwa sababu hapa lazima tu mimi ningepewa hii nyumba ya kujenga mwanzo mwisho kuanzia kwenye msingi, lazima tungekuwa na ngazi. Sasa madhara ya hivi ni nini? Madhara ya hivi maana yake maji yanayotoka kule lazima atakuwa baadaye yanaleta athari kuingia ndani, hata kama yaingii ndani, lakini itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nyumba inapokuwa juu, kwanza inakuwa ina uhai, inakuwa inachelewa kupoteza muonekano wake, lakini pia inazuia mambo mengi, hususan maji, yani changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nyumba kwanza ni fupi. Umeelewa? Kwa mpaka hapo, hiyo ni kosa namba moja. Lakini kosa la pili kwenye hii nyumba, njoo uone huku mdau wangu kitu ambacho kimefanyika. Kitu cha pili ni hiki hapa. Sasa hii tuje kwenye swala la kiufundi. Hili ni swala la experience tu ya ufundi na nini. Ukiangalia humu ndani wamemwaga kifusi na wakaweka zege, lakini madhara yake ni hivi. Hii kwa nini? Kwa sababu hawakushindilia vizuri. Zege huenda alikupata maji, zege huenda chini waliweka kifusi cha udongo wa mfinyanzi. Ndio kila siku mambo ambayo nayasemea. Kwa hiyo zege limetitia, nyumba imepumua na zege limetitia. Ni tofauti na ukiweka kifusi cha mawe ama kifusi kingine chochote. Lakini ukiweka kifusi cha udongo wa mfinyanzi, maana yake hatima yake inakuwa kama hivi. Kwa hiyo hapa nimemshauri mteja wangu, kitu cha kwanza kabisa cha kufanya, tuipaue nyumba. Lakini changamoto nyingine, hii nyumba ina kreki. Umenielewa vizuri? Hii nyumba ina kreki. Nilichokuja kugundua kwa nini nyumba imetoa kreki, hii nyumba mkanda wa ndani haukufungwa. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Hii nyumba haijafungwa mkanda wa ndani, hii nyumba imefungwa mkanda nje tu, na ndio maana unaona kuna mikreki. Ukiangalia huko, njoo huko kameramani wangu, umeona huko kuna mikreki. Hii mikreki yote hii ni kwa sababu ya chini hapa hakuna mkanda. Sijui mnanielewa wadau wangu? Sasa hii ni dhamana ya kufanya kazi na ndugu. Tuache kufanya kazi na ndugu. Mimi naelewa, mimi na kidogo sijawahi kusafiri kwenda Ulaya wala kwenda Uarabuni, lakini nina exposure kidogo kwa sababu marafiki zangu, washikaji zangu wengi wako Ulaya.
Wananihadisia mambo ambayo wanakutana nayo, kazi ambazo wanazozifanya na nini. Wanafanya kazi ngumu sana. Sio kazi ngumu kwa maana ya kwamba wanabeba mizigo au wanafanya nini, yani ile time ya wao kupumzika inakuwa ni ndogo, wanakimbiza sana. Ni tofauti, mimi naweza kusema hata sisi huku tuna relax kwa sababu mimi nina muda mwingi sana wa kupumzika, japokuwa ndio niko very busy, lakini nina muda, nikiamua nalala nalala, umenielewa? Sasa mimi lakini kuna watu wengi sana kibongobongo ambao yani wana muda mwingi. Wenzetu Ulaya hawapati hiyo time. Ulaya watu ni mchaka mchaka tu. Kwa hiyo wanavyotuma pesa zao, tujitahidi kuwa na utu, tujitahidi kuwa na imani, kwa sababu wao pesa hawachumi. Sijui mnanielewa wadau wangu, na ndio maana mimi nimekuja kuamua kwamba nimekuja nimejitolea kabisa. Yaani ukifanya kazi na mimi labda wewe ndio uwe mtata, lakini mimi haki lillahi wallahi wabillahi watallahi, na leo Ijumaa mimi sina shida na hela yako, mimi na shida na hela yangu tu ambayo tutakayokuwa tumekubaliana ya ufundi ama makubaliano ambayo tutakayokuwa tumeingia, lakini sina tamaa na pesa yako kabisa. Mungu huyo hapa, Allah, mimi mtoto wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu ananisikia na hiyo jambo nimeamua kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili anitoe kwenye yale matamanio na tamaa ya kitu ambacho mimi sihusiki nacho, na naomba Mwenyezi Mungu kila siku anipe moyo huu huu ambao nilokuwa nao, nisichenji, nisibadilike, nisiwe tapeli, nisiwe muongo muongo, kwa sababu vitu vyote tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia, kwa sababu hii sio kwa uwezo wangu, ni mambo ambayo natakiwa uwe na imani, kwa sababu hela ni tamu, asikwambie mtu. Mimi akaunti yangu natumiwa pesa nyingi na wadau, sio kama sitamani, natamani, lakini nafsi kliki nyingine hiyo hapo. Kwa sababu nini? Mkanda hakuna, na sijui nje aliweka mkanda wa nondo ngapi. Kwa hizi changamoto jamani, tujitahidi tuepukane nazo. Mimi nipo kwa ajili yenu. Piga simu namba 0659877756. Upo popote pale duniani, tufanye mawasiliano. Mimi nitakujengea nyumba yako, utaikuta vile ambavyo wewe unavyotaka, ushinde wewe mwenyewe. Lakini kwangu mimi uaminifu ni 100%. Sijisifii, lakini najua, kwa sababu najua nafsi yangu, najizuia mno kwenye swala la kudhurumu cha mtu, na wakati mwingine hata kama ikiwa jambo hili tumelipanga, bwana nifanyie hivi na hivi, nakupa na extra. Kuna kazi nyingine na kufanyia supplies, kukufanyia hata kama wewe mwenyewe hatujakubaliana. Nitatoa mfano, kuna video nitaipost za Jumatatu, yule mdada ambaye yuko Uarabuni, na hiyo ni exclusive nawapa, nyumba yake imefikia sehemu nzuri sana, na ndio maana nimekaa kimya sana, sijaiposti muda mrefu. Nikija kuiposti kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku watakuwa mashahidi kwamba nilipotoka nayo na ilipo sasa, na kuna vitu vingine hata yeye mwenyewe nimemwambia namfanyia ndani ambavyo vipo nje ya makubaliano, lakini namfanyia kwa sababu ni mtu ambaye alishakuwa muhanga na nyumba yake ilishaharibiwa na ndugu, umenielewa bwana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapeana faraja. Mimi hainikosi kwa sababu mafundi wangu ni wa kampuni. Kwa hiyo naweza nikawaambia jamani, ili tumpe huyu mteja wetu kama nyongeza ya yeye na sisi kutuamini sisi, kwa sababu mtu kukutumia zaidi ya milioni 10, milioni 20 sio ishu ndogo, pia ni ishu ambayo yeye mwenyewe ameriski, sababu mimi watu hawanifahamu, hata ninapokaa hawanijui, umenielewa, lakini mtu anatuma pesa yake. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tunapeana ile motisha kwamba bwana huyu bwana ametuthamini na sisi tunamthamini kwa hiki ambacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni washauri na niwaombe sana. Mimi mtafuta riski, ni mtu ambaye natafuta riski zangu kwa halali kabisa. Hii promo nayojipigia ni kwa sababu nahitaji kupata riski kutoka kwenu, na iwe riski ya halali, isiwe riski ya kuwadhulumu, isiwe riski ya wewe ambao utakayenipa mimi kazi basi iwe tabu kwako, iwe mitihani. Mimi naomba Mwenyezi Mungu anilinde na anizuie, na naomba na nyinyi mniombee dua ndugu zangu. Mr House Decoration, roho yangu iendelee kuwa hivi hivi, kwa sababu pesa ni tamu. Matamanio ya kudhulumu sio kwamba sikumbani nayo, lakini nashindana na nafsi yangu. Na kitu kingine, very soon tutakuwa na ofisi official kabisa, kwa sababu sasa hivi ofisi tuliokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo tunaenda kufungua branch kubwa ambayo itakayokuwa inauza material yote kama hardware ambayo itakuwa na ofisi humo ndani yake, kutakuwa kuna makorokoro yote. Kwa hiyo sasa hivi kwa wadau ambao mko nje ya nchi, wadau ambao mpo ndani, unaweza ukawekeza pesa yako kwetu kwenye akaunti yetu kidogo kidogo, vitu vyako vikikamilika vya material unakuja tunakupelekea mpaka site kwako kwa usafiri wetu. Lakini hiyo tutaliweka rasmi, nimelichomekea tu. Mimi naitwa Mr House Decoration, namba zangu za simu ni 0659877756. Ndugu, najua mnanichukia, lakini ukweli ndio huo.
Ndugu zangu ambao mpo Ulaya, mpo Uarabuni, mpo Asia, mpo China, msifanye kazi na ndugu, fanyeni kazi na makampuni, na sio lazima Mr. House. Makampuni yapo mengi, chagua kampuni the best, waaminifu, piga nao kazi. Subscribe kama hauja subscribe.